Anaanguka mara saba lakini bado anasimama.
Anasimama. Yes.
Hallelujah.
Amen.
So it doesn't matter umeanguka mara ngapi, kikubwa ni yule wa kusimama.
Amen.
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 Kuna tofauti ya yule aangukaye na kugwama chini na yule anayeanguka na kusimama.
Nasimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haijalishi umeanguka mara ngapi katika wokovu, haijalishi ni hali gani imekuweka chini, lakini Bwana Mungu asema hivi, unapoanguka simama tena, maana kesho ni bora kuliko leo.
Amen. Oh yes.
Bwana ni mwema siku zote, anatupigania na anatujalia mema.
Yes. Amen.
Anachotuwazia ni kibora zaidi kuliko yalivyokuwa jana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana jana ni historia, leo ni zawadi, kesho ni maono.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Tuangalie kesho ambayo ni maono, tumeyabeba maono makubwa.
Yes. Yes.
Haleluya! Shukuru Mungu maana leo uko hai, maana ni zawadi.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Zawadi haichakuliwi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ulio wa dhamana. Haijalishi jana uliiba, haijalishi jana ulikosea, wewe ni wa dhamana.
Yes.
Ni sawasawa na noti 1000 inapotupwa katika choo, hata inapotolewa ndani, dhamana yake haiondoki, inasalia 1000 tu.
Yes. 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 Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good to us. Ndio maana mtu anapookoka dhamana yake bado inabaki.
Yes. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tunaangalia vijana wako katika street, tunaangalia vijana wanaowafuta bangi, tunaangalia vijana ambao ni washarati namba moja.
Yes.
Ile siku anapokombolewa ndio utajua yule mtu alikuwa dhamana. Wakati angali katika ile state huwezi ona thamana yake, utamwona mchafu tu. Leo unaonekana mchafu, leo unaonekana wewe si kitu, lakini Bwana anapokufanya upya, wewe ni kitu cha maana.
Yes. Oh yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Macho ya mwanadamu ni danganyifu sana, hayaoni kwa ndani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Samueli nabii hakuweza kuona kwa ndani, aliona juu, aliona mwili, akaona Eliab akasema basi huyu ndo chaguo la Mungu. Lakini Mungu akasema mimi siangalii uso, naangalia ndani. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejidharau kwa muda gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejidharau kwa muda gani? Haujijui. Amen.
Yes.
Yaani jinsi ulivyo hivyo, jinsi ulivyo hivyo. Neno ambalo la Bwana linavyonitia moyo katika kitabu kile cha Marko Mtakatifu mlango wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 15 mstari wa 15 kuendelea. Ikasema kwamba nendeni kote ulimwenguni na kafanyeje?
Mtangaze neno langu.
Ya. Katangaze jina la Bwana katika vyote viumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wewe umaisimama ukaambie miti ukaitangazia because unatafuta platform. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nashangaa vijana wanataka wapate nafasi kama hii ndio wahubiri. Amen.
Amen.
Wewe umeenda ukapata tu vijana wamesimama kwa barabara alafu ukaanza kuambia Bwana ni mwema. Hiyo ni kuhubiri. That is the first platform unatakana kuitumia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikasema kwamba na wale walioamini wakapatizwa wataokolewa, na wale wasioamini watafanyaje?
Amen.
Watahukumiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikasema kwamba ishara na miujiza itaandamana na wale wafanyaye aje? Waaminio. Maana ya jina waaminio ni kwamba wote walioamini, mimi na wewe, hajalishi mtoto wa mwaka mmoja ama mtu wa miaka 60, wote waaminio, ishara na miujiza itaandamana pamoja. Wewe tu mtoto ni mgonjwa, tumbo linakuuma, unaanza kutafuta mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are forgetting these blessings. Tunasahau baraka ambazo tushapatiwa kitambo. Amen. We are forgetting what the Lord has given unto us as Christians, as believers.
Amen.
The commission, the power, the mandate of Christian. Hallelujah. Mamlaka na uwezo ambao Bwana ametupa ni zaidi. Hallelujah. Na ashatangulia kutupa.
Amen.
So ni sisi kuitumia.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
But we don't realize this because the Bible says in Hosea chapter 4 verse 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? My people are perishing because of lack of knowledge. What is knowledge?
Yes.
Knowledge ni mtu anasoma. Amen.
Amen.
Wewe hausomi Biblia. Mara ya mwisho kufungua Biblia ni wakati mchungaji alisema inua, kila mtu ashike Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule nyumbani hujaisoma Biblia. Hallelujah.
Amen.
Fanya bidii usome neno. Katika kusoma neno litakufaidisha.
Litakuequip, litakupatia uwezo wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mamlaka ambayo Kristo ametupatia sisi.
Oh, yes.
Na baraka ameshatupatia, lakini hatukuzijua kwa sababu hatukujua kweli. Amen.
Amen.
Hatukujua ufahamu huu. Maana kufahamu neno la Mungu ndo linalokupa kweli, na hilo kweli ndio inayekuweka huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaoteseka katika maskini wanasema kwamba afadhali nibaki maskini na niende mbinguni. Amen.
Amen.
Hii mali iliyo ya dunia ni ya nani? Ni ya malaika?
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale watenda dhambi? Sujiulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ametoka mbinguni, ameacha mali, ameacha utukufu, ameacha vyote, amekuja hapa duniani, amekufa kwa ajili yetu. Akasemaje? Kwamba kwa kupigwa kwake msalabani sisi tumepona. Leo umekatalia magonjwa yako ya tumbo, leo umekatalia sarakazi zako zote. Magonjwa yanapokuja unasema nina homa, hii homa yangu imenitesa sana, imekuwa yako. Homa imekuwa yako. Kifua kinauma sana, unasema hii kifua changu kinauma sana, hii limonia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Je, magonjwa ni sehemu yetu?
Ah, hapana.
Si sehemu yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Umaskini si sehemu yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Sisi ni wabarikiwa na tushabarikiwa.
Amen.
Tumeinuliwa katika viwango vingine vya rohoni. Na Bwana ashatutangazia already. Ni wewe kuchukua jukumu la imani na kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Haupasi kununua gari kwanza.
Yes.
Inapaswa uende shule ya training, ya driving kabla upate gari.
Yes.
Amen.
Yes. Amen.
Inaitwa imani.
Yes.
Hatua ya imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faith is taking risk. Amen.
Amen.
Wewe unafikiria Danieli kukubali kutupwa katika tundu la simba ni nini?
Ni imani.
Ni imani.
Yes.
Alichofikiria kufanya nini? Ni risk. Maana ni kama risk kwa sababu haujui nini kitachofanyika mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu anaitwa Meshaki, Abednego na Shadraka.
Yes.
Wanasema kama Bwana atatuokoa, na atuokoe.
Atatuokoa. Yes.
Sivyo?
Yes.
Lakini hatutaabudu miungu mingine.
Yes.
So hiyo swala la imani ni kukabidhi Mungu. Kitachofuata mbele ni Mungu. Amen.
Amen.
Wewe unapoona mgonjwa hata kwa barabara, nyinyi mlio wanafunzi, mnapoona wanafunzi wenzako ni wagonjwa na umeamini katika Kristo, wewe mwekee mkono. Maana ametucommission akasema kwamba wawekee mikono nao watapata afya.
Amen.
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 Apone akatae kupona, hiyo kesi mwachie Mungu.
Yes.
Kwani kuponya ni wewe unayeponya?
Hapana.
Anayeponya ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika ibada hii, wewe ni msafi, ni mtakatifu, unajua njia zako ni nyofu.
Yes.
Mapepo yanakabiliana, watu wanapigana na mapepo, wewe umesimama umeangalia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka nani ahudumu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifundishe kufanya kazi. Kuna siku utajikuta kwa kiwanja peke yako. Haleluya.
Amen.
Kuna siku baba hayuko. Kuna siku Pastor Shem hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua haujui. Haleluya.
Amen.
Utajua haujui.
Sijui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mapepo mengine ni kichwa. Haleluya.
Amen.
Na Bwana anajua kupatiana mitihani. Ambaye nipatia mtihani mkubwa sana wakati mmoja. Nikawa na wasichana wawili naomba nao kwa simu. Mmoja akanipigia simu kutoka Mumias akaniambia, ikifika wakati wa usiku anakamatwa, anazimia, hajielewi penye yako. Alafu ananyongwa na vitu usiku. Na kuna dada mmoja alikuwa huku Kiambu, alikuwa anaitwa Masi. Amen.
Amen.
Alikuwa mwinjilisti. So hiyo wakati ni mimi nikafanya maombi kwa simu. Haleluya.
Amen.
Nilipoanza kukemea nikakamata hizo roho. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu Masi alikuwa na wazazi, na wazazi nao ni kama hawakuwa wanajielewa vizuri hii kazi. Amen.
Amen.
Wakalemewa. Nikidhani baba ndo alikuja kukamilisha ile kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sasa nilikuwa kwa simu kwa mbali. Lakini kuanzia ile siku mpaka sasa ni miaka karibu 4 ama 5. Huyo msichana hajai nyongwa tena.
Amen.
It is God. Hallelujah.
Amen.
So it is you who have been commissioned. Ni wewe umepatia mamlaka na uwezo na baraka zote za rohoni. Na ukajue kwamba hakuna madhaifu yoyote ambayo Bwana hawezi tengeneza. Ni wewe uliokatalia madhaifu yako. Lakini unapotengeneza madhaifu yako, Mungu anakufanya kuwa bora. Dhamana yako bado haijaondoka. Dhamana yako bado iko hapo. Bora unapomrejea Mungu, uache uasherati, uache uzinzi, uache ule uongo, kwa maana Bwana anachukia kinywa cha uongo.
Haleluya. Bwana anakutengeneza, atakuweka katika sehemu inayofaa katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. In the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Your blessings have been laying onto you because it is your character.
Yes.
Tengeneza your character. Tabia zako zikiwa nzuri, Mungu atakubariki tu. Mwanafunzi aliye mzuri ndiye anayefanya kiongozi, ndiye anayepatiwa kitabu kwamba wewe kwa sababu umeshinda leo tunakupatia zawadi hii. Amen.
Amen.
Lakini tabia zako zimefanya Mungu anasema ukitengeneza nitakuachilia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are those blessings we have prayed kwa muda mrefu sana. Tumeomba zaidi hata ya miaka 10, 20. Lakini tu discipline ndio imetuzuilia tusipate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaendelea mstari wa 6 ikasema kwamba to the praise of his glorious grace with which he has blessed us in the beloved. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba basi sifa to the praise of his glorious grace, kwamba na sifa za utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. So unapata kwamba sifa ni za utukufu kwa Mungu.
Amen.
So msifu Mungu katika kila jambo, kwa maana yeye ashaachilia haya yote kwetu. Na akasema nini? Akasema kwamba with which he has blessed us with, he has blessed us with us in the beloved, katika mpendwa, katika Kristo aliyetupenda sisi.
Yes.
Yaani wewe ulivyo hivyo uko katika Kristo. Sijui unaogopa nini mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano mzuri ni mwanamke ambao Mungu amemjalia, amebarikiwa na ujauzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama aliyo mjamzito, wacha nikupatie hadithi kidogo ya mama aliyo mjamzito, labda uielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda sana yule mama. Anapokuwa mjamzito ndio utamuona vizuri. Amen.
Amen.
Anacommand kila kitu. Anachotaka lazima utamfanyia. Alafu ni mtata sana. Ana matata sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuchokoza alafu anakuambia nipige. Amen. Alafu anakuambia nipige.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapokuambia nipige, usifikiri anaweka mgongo nipige, anaweka tumbo anasema nipige.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo ambalo hamfahamu na muelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani anasema nipige na anaweka tumbo?
Amen.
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 Kristo. Amen.
Yes.
Ukiwa ndani ya Kristo, naye Kristo yu ndani mwako. Amen.
Amen.
You have all the protection. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Jaribu kumguza yule mama aliye na ujauzito, ndio ujue utalazwa ndani. Utaozea jela. Sasa huyu mama Mkristo ni hivyo. Ulio ndani ya Kristo umelindwa. Chokoza sana wale mapepo, chokoza sana wale waganga, waambie fanye kenye mnafanya, kwa maana unajua kwamba wakikuguza una Kristo ambaye atakupigania. Una Kristo ambaye amekulinda.
Amen. Yes.
Hawezi kakuza ile mimba, kwa sababu kuna ulinzi mkubwa.
Yes. Amen.
Anajua kwamba akikuguza serikali itamguza, itamweka ndani.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Alafu unajua nini, ikifika wakati wa jioni, imefika saa 8 ya usiku, anakuambia nenda niletee mchanga. Haleluya.
Amen.
Ajua utapotoa, anakwambia niletee nyama. Ukileta nyama anasema sisikii kula nyama. Amen.
Amen.
Hamjui furaha ya kuwa katika Kristo. Amen.
Amen.
Ukiwa katika Kristo itisha chochote. Ndio Bwana Kristo akasema kwamba mkiwa ndani mwangu, amen, nami niwe ndani yenu, ombeni chochote mtakacho, naye Baba wetu aliye juu mbinguni atafanyaje?
Amen. Yes. Atatimiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe kama haya yote hayajafanyika ni kwa nini? Uko nje ya Kristo. Maana yeye amesema kwamba ombeni chochote kama mko ndani mwangu nami ni ndani mwenu, ombeni lolote mtakalo, nami ama Baba yangu atawafanyieni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So it is you. It is your relationship with God.
Amen.
I do say many times that your relationship is better than your service. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haijalishi unatumika namna gani, haijalishi kila wakati unapatikana katika maombi, haijalishi mchungaji anapokutaka upo, haijalishi wakati wa kusema kwamba tuimbe wewe unaimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahusiano yako na Mungu yakoje? Hallelujah.
Yes.
Nyie hamjui kwamba nani amekosea? Musa amekosea, lakini muujiza bado umefanyika.
Amen.
Musa ameambiwa na Mungu, ambia mwamba utoe maji. Musa amepiga mwamba.
Lakini maji yametoka haijatoka?
Imetoka.
Mahusiano yao na Mungu yako sawa?
Yes.
Hayako sawa. Wamekosana na Mungu na Mungu paka anamwambia kwamba hautaiona Kanaani kwa sababu ya kosa ulilolifanya.
Amen.
So unaweza kuwa umekosana na Mungu, ukuje umtumikie Mungu hapa na miujiza ifanyike mikubwa sana. Amen.
Amen.
Lakini wewe na Mungu mlikosana kitambo. Na ndio wachungaji wengi wako katika ile state. Amen.
Amen.
There are so many prophets saizi unawaona huko kwa mitandao mikubwa wanafanya miujiza. Alafu unasikia kwamba amelala na mke wa wenyewe. Msifikiri ni nini? Amen. Ndo Bwana anasema kwamba kipao chake hakina majuto. Amen.
Oh yes.
Wewe tumika unavyotumika, lakini kuna siku ile ya hukumu ndio atakwambia ulisema kwamba nilifanya kwa jina, nilitoa mapepo kwa jina lako, naye atakwambia toka mbele yangu sikujui.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna lengo moja ya kuingia mbinguni, na tuna malengo kwamba kabla tuingie mbinguni tufurahi hapa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni hakuna magari, hapa ndipo tunapoendesha magari.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile manyumba za mbinguni tutazikuta kule. Hapa duniani tunajenga katika jina la Yesu.
Amen. Yeah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wazuri tunawazaa hapa duniani katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mambo mazuri aliyoyaacha hapa duniani lazima tuyapate. Wao ni akina nani wanaoendesha magari makubwa, wanaoishi katika nyumba nzuri, wanaolala katika vitanda vyao, hata wanashangaa tu ni namna gani kulipopambazuka.
Yes. Oh, yes.
Wewe unalala kwa makodoro, kwani Mungu amekutangazia kwamba ulale kwa makodoro? Bwana alishakukutabiria baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka hizi ni zetu. Hallelujah.
Amen.
Today is the day that the Lord has made. Ili upate kulisikia hili neno na ukalifanyie kazi na ukajua kwamba baraka hizi ni zetu, hazijapewa mtu mwingine, zimepatiwa yule aaminie katika kweli na katika haki ya Mungu. Amen.
Amen.
Mstari wa nane, wa saba ikasema kwamba in him we have redemption, katika yeye tumepata kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uko ndani mwake. Wapi panauma? Jambo gani unaliona kwamba haliendi sawa? Kumbuka uko wapi. Ukiwa ndani mwake umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't look at your situation. Situation yako inaweza kudanganya. Na ukiwa unaangalia hali yako ndio unajua kama Mungu ako na wewe. Pole sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yu pamoja nawe kila dakika. Hallelujah. Jina lake ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Nasi.
Baba ametuambia hata jana kwamba katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 31 ni kwamba tuseme nini basi? Kama Bwana Mungu yu juu yetu, ni nani aliye kinyume chetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Bwana yu pamoja nasi.
Oh yes.
Na Bwana akiwa pamoja nasi, ni nani aliye kinyume chetu?
Hakuna.
Hallelujah.
Amen.
Bwana akiwa pamoja nasi, waganga hawafanyi chochote.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akiwa pamoja nasi, wachawi wanapokuona wanawaka moto, wanatoroka tu. Haleluya.
Amen.
Nimemshuhudia Bwana akitenda tangia miaka nimeanza kumwabudu Mungu.
Yes.
Nimemuona Bwana akitenda. Niliona wale waliokuwa marafiki namba moja wangu. Kama kuna mzee mmoja aliyekuwa jirani yangu, alikuwa ananipenda sana, kila siku ananisalimia. Ile usiku wa manane niliyooteshwa ndoto kwamba nimemuona kwa barabara na akaniona nimewaka moto kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hajai nisheki mkono wangu hivi.
Amen.
Ile siku niliyokutana naye asubuhi alikataa kunisalimia, akasema baba uri. Baba na habari yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize, miaka zote mtu anakusalimia tena kwa heshima. Tena mnasimama vizuri. Kuanzia ile siku mpaka sasa hivi ninavyosema, hawezi nisheki mkono hivi. Kwani nilimkosea nini kwa ile ndoto? Hallelujah. When you are commissioned, the Lord does great things. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwaminifu sana na Bwana ana kusudi kubwa juu yetu. Hallelujah. So tumeshakombolewa, ashatukomboa. Sisi ni kuja kwake. Amen. Tuje kwake, tukae karibu naye. 7 ikasema kwamba, imesema kwamba in him we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses according to the riches of his grace. Tuko hapa kwa neema. Amen. Unahitaji tu ombi la neema. Hallelujah. Neema ndio imetufanya hivi. Maana ya neema ni kwamba unaweza ingia palipopote pale Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kizuizi chochote. Umenehemewa, umerehemewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rehema juu yako. Rehema ni kwamba haufai, amen, haustahili. Haleluya. Kama Paulo anavyosema kwamba sikustahiki. Hakustahiki ile neema, lakini ndiyo aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulivyo hivyo tu hivyo mbaya, Mungu amekukubalia jinsi ulivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie. Na ikasema kwamba kwa wingi na utajiri wa neema yake, which he lavished upon us in all wisdom and insight, making known to the mystery of his will according to the purpose which he has set forward in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba basi na kuijua hekima yake iliyo ya ndani. Hii hekima ya ndani ya Kristo ni kumsogea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mapatanisho na Mungu, msongee Mungu. Ukinapomsogea Mungu kwa karibu ndio utayemfahamu, utalijua lile analolitaka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kusudi la Mungu. Kila kiumbile kilicho hapa duniani Mungu amekifanya na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka kila kitu hapa duniani na sababu. You have a reason why you are here in the mighty name of Jesus. Hallelujah. You have a purpose to serve in the mighty name of Jesus. You have a purpose to serve in the house of the Lord. Wewe si mchongo tu, una kazi ya kufanya kwa jina la Yesu. Mawe yalivyoumbwa, mawe haiko bure tu. Mawe yanajenga nyumba, yana kazi yake. Mawe yanafanya kazi mingi. Sanamu zinatengenezwa kutoka na mawe. Je, wewe umetengenezwa kwa sababu gani? Uliza Mungu ni sababu gani aliyekuumbia wewe uwepo. Haleluya. Kila mtu aliye hapa duniani ana serve purpose. Purpose yako ni gani? Wacha kukaa kama seseta. Mnajua maana ya seseta? Malenge, malenge. Hata malenge afadhali ina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyasi inalisha ng'ombe, nyasi inatumika kwa watu wengine kama dawa. Amen. Nyasi inajenga nyumba. Je, wewe? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yeremia katika ile 1:5 kwamba nalikujua kabla ya kuumbwa katika tumbo la mamako. Bwana Yesu asifiwe. He knew him. Amen. Bwana ni mwema. Na Bwana hajalishi, haangalii vitu vyote. Daudi, unajua Daudi amezaliwa nje ya wedlock. Amen. Nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio amekuwa mfalme mkuu. Amen. Na ndio amekuwa chaguo la Mungu. Ati mtu wa moyo, mtu wa sehemu ya moyo wa Mungu. Amen. Alafu unajua amefanya nini? Amesaliwa. Maana Biblia inasema kwamba mamangu alipata mimba wapi? Hatiani. Maana ya hatiani nini? Kwa makosa. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatupenda. Haijalishi umezaliwa katika wachawi katikati. Mungu hajaangalia hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umezaliwa wapi. Kuna mwanamke anaitwa Rahab. Bwana Yesu asifiwe. Kahaba mmoja ameiokoa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe hapo ulipotoka Mungu atapanyosha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipotoka Mungu atapanyosha. Na wewe utakuwa chaguo la Mungu. Wewe utakuwa nyota ya ule mji, kwa maana kusudi la Mungu liko ndani mwako. Amekukusudia wewe. Mungu haangalii sura ya juu, anaangalia yule aliyeteuliwa, yule aliyeachwa akaonekana si kitu. Mungu anakujua wewe. Waliona kwamba Daudi si kitu, walimwona kwamba yeye anachunga kondoo, lakini akachaguliwa na Mungu, kwa maana Mungu alimuona kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. So wewe Mungu anakupenda na Mungu anakusudi juu yako na inakuja kutimilika. Kile unachopaswa kufanya ni kumsongea na kumuulizia kusudi lake, naye atajidhihirisha kwako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Unapomsogea Mungu atakupa kusudi lake. Ukitaka kujua baba anafanya aje huduma hii, sogea karibu. Ukikaa huko hautamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema kwamba wanaomsaliti mfalme ni watu gani? Wanaokula kwa meza moja naye. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema nini? Ukitaka kufaulu inapaswa usoge karibu. Ukitaka lile kusudi ama ukitaka Ule uwezo wa kipekee, sogea karibu naye Mungu atakujidhihirisha kwako. Amen. Bwana aliye mwaminifu anasema kwamba tutajua the mysteries of his will, tutajua ile siri, lile fumbo lililofichika katika kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ametutangazia kwamba ametupatia vipawa tofauti. Hapa kanisani kila mtu ana kipawa chake. Haleluya. Using'ang'ane kuwa kama askofu. Mimi sijui kuimba. Amen. Ndio hata wakati mwingine mkinipatia mic wakati wa kuimba nitakurudishia mic because I don't know. Na si mbaya. Amen. Hii, amesema katika Waefeso 4:7 kwamba na basi kila mtu amepatiwa kipawa kadiri ya kipimo chake mwenyewe, Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. So mimi nifanyeje? Nitatumika pale kwa laini inapofika, ikifika kwa maombi nipatie, sawa. Hapo tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika kufundisha nipe, nitaenda kwa jina la Yesu. Taka unavyotaka nitafanya. Niachie hiyo sekta nitafanya. Lakini ikifika kuimba, wewe chukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu aliye katika nyumba ya Bwana hapa ana kitu cha pekee. You are peculiar, you are very unique in the house of the Lord. Yaani angalia viganja vyako vya mkono, fingerprint yako haijaifanana na ya mwenzako. Ina maana kwamba wewe ni tofauti. Kuna kitu cha pekee mwenzako hana. Watu hawajui kwa sababu gani yule ambaye ametokea juzi anaitwa Ezekiel akitangaza kwamba nyota. Amen. Maana ya nyota ni kwamba kuna kitu cha pekee ambacho Mungu alikupa wewe ambacho mwingine hana. Kuna mtu hajaenda shule na ni tajiri mmoja mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama wote walio matajiri ni wale waliosoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa hapo Chwele, sehemu yetu ninayozaliwa, anaitwa Topias. Sijui alikuwa class 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi transit zinapita ndo amemiliki. Yeye ndo amemiliki akrofeti kubwa hapo Chwele. Hardware kubwa ni yeye amemiliki. Class what? Hesabu hata haijui vizuri, lakini hapo kwa pesa anaijua. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi ulifika klasi gani. Haleluya. Lakini kile ambacho kikubwa ni kumjua Mungu, kusudi lake litatimilika. Atakupatia kaidia kamoja tu. Labda wewe haujapita hata hakuna kitu unachojua, lakini ukianza kuchora wewe ni mzuri sana katika kuchora. Ile kuchora itakufanya kuwa tajiri. Ile ndio nyota Mungu amekupatia. Ile ndio upekee ambao Mungu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anavyokuwa katika ibada hii haimbi, ako tu amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama kwa ile kona, lakini wanaposema kwamba kiwete atembee, yule kiwete anatembea. Hamjui ile imani imetoka wapi? Kwa maana Roho wa Bwana amesema kwamba na kila mtu amepatiwa gharama yake kwa kipimo chake mwenyewe. Kuna yule aliyepewa roho, kuna yule aliyepewa kunena katika ndimi na kutafsiri katika ndimi, kuna yule wa kutenda miujiza, kuna yule wa kufundisha na kuhubiri, kuna yule wa kutenda mambo maajabu ajabu, kuna yule wa kuimani tu. Amen. Na kuna yule wa neno la hekima na neno la maarifa. Ni tofauti. Kuna mtu hapa anasimama tu katika ibada anakuambia naona kwamba tupande mboga mwaka huu. Amen. Na wewe pia unaenda kusema, hey, wacha nichukue mboga, aliniambia nipande mboga hapo nje ya nyumba kwa zinaitwaje? Kwa mikebe. Bwana Yesu asifiwe. Unakata jerrycan alafu unapanda mboga ndani. Unaweka kama 5 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya mwezi mmoja unapata kwamba majirani wanakuja kwako ni chini yako ya 20, ya 50. Inaitwa nini? So hiyo ni kipawa chake. So chako ni gani? Tumepatiwa baraka zote za rohoni kwa jina la Yesu Kristo. It is you to come close to the Lord and the Lord will reveal his mystery. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa kukamilisha unasemaje? Unasema kwamba according to the purpose which he set forth in Christ, as he as a plan for the fulfillment of time, to unite all things in him, things in heaven and things on earth. Bwana Yesu asifiwe. So hapa ndo siri inalala. Katika Kristo, unapokuwa tu katika Kristo hivi, ana unite vitu vya rohoni na vya wapi? Haleluya. Wengi tumekosa. Ulitabiriwa. Mimi najua hapa tunavyosema hivi, wainjilisti wamekutolea unabii vizuri, wakakwambia kwamba kesho ama wiki hili ama wiki kesho utapata promotion. Umeisubiri mwezi umeisha, hujapata ile promotion. Tatizo si lao. Bwana Yesu asifiwe.
Tatizo ni lako. Unasahau kwamba unabii unapotoka, wakati mwingine shetani hajui jambo, wakati anapolijua anaamsha vita. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nao una relax, unasema basi mimi nimebarikiwa. Wakati ambapo unatakana kuingia katika vita, wakati sasa ndio unatakana kuomba zaidi kuliko ulivyokuwa awali kabla unabii hujatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unabii unapotolewa, basi kaombe sana mpaka litimilike. Alafu watu wengine tumekuwa wapuzi, tumekuwa na ujinga fulani. Angalia huku matauni watu wanavyofanya. Mtu anapoanza mjengo anapiga mabati kando, hataki kuonyesha kile anachokifanya. Lakini sisi tunapotolea unabii tunaanza kutangaza nje. Kabla jambo halijafanyika tumeshatangazia watu. Tunazuiliwa na kufungiwa katika viwango vya roho. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wapuzi. Unapotolewa unabii hakikisha umeshafanyika ndio utangaze. Yaani watu wa dunia, ndio Yesu anasema kwamba watu wa dunia wako na akili sana na wako na bidii sana. Tuige kwao. Amen. Wengine tumekuwa wavivu kama kitu kingine, kama methali inavyosema kwamba mwendee mchwa, tazama njia zake. Amen. Hana kiongozi, lakini anakusanya chakula chake wakati wa nini? Wa kiangazi, au wakati wa mvua. Amen. Lakini wewe unasema nini? Unasema wacha nilale kidogo, usingizi kidogo, eti kwamba poverty will come to you like mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa tunasema saa 9, saa 7, saa 6 tuamke kuomba. Ndio kausingizi kamekuwa katamu. Hata wakijaribu kukuchuna unataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii platform inatusaidia somewhere kwa sababu tunamalizanga saa 5 na 45. So ukimaliza na 45 hautalala, unasema wacha tu nijipe moyo. Hata ukigonga ile ya saa 6 at least uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. So it is a great thing that the Lord is doing in the house or in his house. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulala. Wacha usingizi. Anayeshinda mchana hakupanga mchana, alipanga usiku. Mchawi akikumaliza mchana hakufanya ile kazi mchana, aliifanya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu wa Mungu hutembea. Tena Biblia inatuambia nini katika kitabu kile cha Mwanzo kwamba alitembea katika vilindi vya maji. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Giza. So meaning ukitaka kufaulu ndo mwangaza ukuje, rauka mapema. Mwanamke mzuri ni nani awezaye kumuona? Anaamka saa ngapi? Kabla lile giza totoro halijatokea. Yaani hapo mwendo wa saa 10, unajua giza ile kalikali inaanzanga saa 11. Saa 10 hiyo giza si kali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuchoka mpendwa. Neno la Bwana ni tamu na ni letu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Linatangazia mema. Wacha kuchoka kwamba mambo yamekuwa magumu. Umeombea kazi sana, umeona kama vitu sasa vimefungana. Umeona hali imesukumana kabisa. Lakini wakati giza linavyokuja kuwa kali, jua kwamba mlango wa mwangaza unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unapopanda mlima, unapofikia katika kilele cha mlima, unasemanga wacha nirudi nimechoka. Haujui kwamba kuna mteremko hapo mbele. So haijalishi tatizo unalolipitia. Wakati mambo yanapokuwa magumu sana, jua kwamba kuna mteremko mbele. Wakati unaona hali imefinyana sana, jua hapo mbele kuna mpenyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ayayayaya, kwa jina la Yesu. Unapoona vitu vinakazana, kuna jambo jipya linavyokuja. Haleluya. Kama umaitembea katika mlima utajua. Wakati unataka kumaliza mlima unakuwa very sharp. Mpaka unasema nimechoka, acha tu nirudi. Na unajua hapo mbele kuna nini? Lakini hauwezi ona ule mteremko mpaka umalize nini? Ule mlima. Na asubuhi nyinyi mnaamkanga mapema ile saa 11 unaweza taka kutoka nje. Saa 10 utatoka. Ikifika saa 11 giza ni kubwa sana. Amen. Ina maana gani? Mwangaza uko kwa mlango. Yaani vile inaisha tu hiyo giza, mwangaza unaingia. Mambo yako yamekuwa magumu sana. Bwana ameleta jawabu. Liko kwa mlango. Akasema katika Isaya kwamba nafanya jambo jipya liko hapo mbele. Amen. Na akasema, je, mwaliona? Ni wewe fungua macho uione. Acha nimalizie tu na kastari kamoja na tufungie hapo kwa jina la Yesu. Amen. There are so many things are here, but Mungu atatusaidia na wakati mwingine pia.
Mstari wa 11 nitasoma tu kwa jumla na nifafanue hivyo. In him we have obtained an inheritance, having been predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will. Bwana hashauri jambo lolote. Kristo hashauriwi jambo lolote. Anapolifanya jambo analifanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wakwenu wanasema aje, haijalishi waganga wanasema juu yako, lakini Kristo anapoamua kukubariki ameshakubariki. Haijalishi watasema mambo magani, lakini yeye akishaamua ashaamua. Bwana Yesu asifiwe. Anajamulia yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa na yeye katika kikao atakufanyia mambo makubwa. Na Bwana anazungumza mambo makubwa. Wewe mtegemee katika kila jambo. Na wakati mwingine Mungu anazungumza mambo makubwa katika hata ndoto, lakini hatufahamu, tunalalia masikio. Kuna mambo ambayo Bwana anazungumza. Hakuna ndoto inayokuja inaenda bure. Kila ndoto inayokuja ina maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndoto haianzi saa hizi. Ndoto imeanza wakati ulimwengu ulipoumbwa, akaanza kuzungumza na watu wake katika ndoto na katika maono. Haleluya. So Bwana bado angali kuzungumuza kwa vijana, bado anazungumuza. Akasema siku yaja nitanyunyiza roho wangu juu ya wote wenye mwili. Vijana watatabiri na kuona maono, na wazee wataona ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wote wanaomtii Bwana na kumuita Bwana watakuwa na ufasiri wa mambo yajayo. Wewe uache kukaa kwa giza. Wewe ni wa mtu wa namna gani? Aulalaye katika giza, yaani unalala katika usingizi ingine kama maiti. Nibebee mkono kama unalalanga usingizi wa maiti. Yaani wewe ulivyomaliza wiki yote mzima hauna ndoto. Unajua kuna watu hapa wamefungiwa yani. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, tuna Mungu. Amen. Na Mungu anazungumza kwa ndoto, kwa maono na kwa unabii. Sasa kai njia zote Mungu azungumze. Wewe na Mungu mmekosana pahali. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile siku Sauli, amen, alipokosana na Mungu, ndoto, maono, unabii vikapotea vyote. Mpaka akaamua kwenda kwa nani? Mwaguzi. Alienda kwa mwaguzi, yule mwanamke mwaguzi, akasema niamshie roho ya nani? Sasa wewe kama huna ndoto, hauna maono, upo tu. Ni nini mbaya? Direction utaipataje? Maonyo utayapataje? Hatari inayokuja mbele utayapataje? Utajuaje? Ama unategemea tu hapa? Amen. Chakula unacholishwa na chakula unachokula mwenyewe, gani unashiba vizuri? Sasa nyinyi subirini unabii tu utolewa hapa. Subirini tu. Bwana Yesu asifiwe. Natumai kwamba kuna mtu ananielewa. Soma neno la Mungu. Hapo juzi nimesema kwa mtandao kwamba meditation brings revelation. Unapotafakari neno la Mungu linaleta ufunuo. Wewe hauna neno la Mungu, hausomi Biblia, ndio maana Mungu hawezi jitokelezea katika maono. Hauko karibu na yeye, maana Mungu ni neno. Unapolikula neno kila siku, unapolikula utalitafakari. Katika kutafakari litaleta maono. Mungu ataanza kuzungumza, ataanza kujidhihirisha kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. That is a great God. Na Mungu atajidhihirisha kutimiliza haja zake kwako. Amen. Na ndoto si real, ndoto ni mfano. Hiyo ni topic ya siku nyingine, lakini nitakuja fundisha kama Mungu atanijalia. Ndoto ni mfano. Anapozungumza miti, anazungumza watu. Amezungumzia Danieli yule mfalme kwamba ameona mti mkubwa, alikuwa anazungumza mtu, hakuwa anazungumza miti. Amen. Hallelujah. Anapozungumza wanyama wa misituni kama sungura, nyoka, simba, anazungumza tabia, character. Wewe saizi hapa tuna mzee kanisa, alafu anaoteshwa katika ndoto, mama anaoteshwa ndoto, mzee kanisa hapa amekaa kidogo amekuwa sungura. Amen. Matafsiri ya ile ndoto inasema nini? Mzee kanisa nini? Tabia inazungumzwa. Tukue very clean. Yaani na ukisoma neno hautaenda kuuliza mchungaji nisaidie tafsiri. Neno la Mungu ni tafsiri tosha. Kwa maana limebeba maana yote. Yesu alipokuja kutoka mbinguni hakutumia mifano zingine, alitumia parables. Amen. Parables kumaanisha ni fumbo. Alivyokuwa anazungumza mbegu, alikuwa anazungumza neno. Amen. So soma neno litakufafanulia vitu. Amen. Akizungumza nyumba, anazungumza maisha ya mtu, kwa maana mwili wa mtu ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, nikidhani mengine nitakatishia na hapo.
Lakini mstari wa 17 nitaisoma kwa lazima. Inasema kwamba that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge in him, having the eyes of your hearts enlightened, that you may know what is in the hope of which he has called you, what are the riches of his glorious inheritance in the saints. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kama una masikio hapo na usikie vizuri. Na wa Kiswahili nitaomba tu asome hiyo. 17 na 18. Na 18 kwa Kiswahili tu, ambayo imesema kwamba that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation to the knowledge of him, having the eyes of your hearts enlightened, that you may know what is the hope to which he has called you, what are the riches of his glorious inheritance in the saints.
Kwa Kiswahili inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. 18 inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Amen. So be enlightened. Biblia imetumia kwamba tuitafute sana hekima ya Mungu kuifahamu. Tunapoijua hekima ya Mungu na ile akili za Mungu, basi tutakuwa mioyo zetu zitafunguliwa mambo ya siri tusiyajua. Bwana Yesu asifiwe. Na utajua ni kusudi gani umeitiwa kufanya. Haleluya. Tunahangaika kwa sababu hatujui kusudi letu. Tuko hapo na wasomi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amesoma vizuri, lakini kosi anayeendea kutafuta kazi ndio utajua kwamba huyu mtu ako na kasoro. Nataka kusema hivi, nisikilize. Wewe umesomea walimu. Amen. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaenda kutafuta kazi ya hoteli. Tatizo la nani? Tatizo hakuna kazi. But hapa neno la Mungu limetuambia kwamba knowing what we were called to do. Amen. Wewe hujajua kenye umeitiwa kufanya, unatapatapa. Na unajua maana ya laana alizozitoa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema kwamba na watu wale watapolaaniwa watafanyaje? Watatapatapa, watashika. Unajua mtu aliye kipofu anatembea kwa anapapasa papasa, anatapatapa. Yaani amepigwa inaitwaje? Upofu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo mtu hajielewi. Ndo leo anafungua biashara ya mboga, kesho anafungua hii, kesho hii, kesho hii. Uliza kusudi la Mungu, kile utachokiguza kitanawiri. Hicho tu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuhangaika, uliza neno moja tu linatosha. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba mtoto aliye mwakili akipewa neno moja tu, shauri moja tu linamtosha. Haleluya. So Bwana ni mwema kwetu. Bwana ni msaada kwetu. Na ujue kwamba vitu vingine unajizuilia mwenyewe. Ukibeba mimba ya chuki kama hauwezi zaa upendo. Umebeba mimba gani? Ukibeba mimba ya chuki kamwe hauwezi zaa upendo. Upandacho ndicho uvunacho. Umekibeba nini katika moyo wako? Na hili ndilo Bwana alinipatia leo asubuhi, nikidhani alikuwa amekusudia niwaambie. Akasema hivi, wengine wenu mnapitia mapito na mambo magumu sana. Nisikilize kama una masikio vizuri, ambacho Roho ananena nanyi. Anasema hivi, wengine mnapitia mitihani na majaribu mazito. Amen. Ambao ukiangalia unasema hii majaribu hata mimi si ya level yangu. Unajua tatizo penye liko? Na akanijibu akaniambia, mumeingia kuhukumu kesi ambazo haziwahusu. Ulimwengu wa roho una kanuni. Akasema kwamba ulimwengu wa roho una kanuni. The world and the spirit world has principles. Na akasema kwamba wewe Unapata kwamba mchungaji ana makosa ama kuna katosari fulani ama mama kanisa ama mwinjilisi, na wewe si mwinjilisi, hiyo si ofisi yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe umejiingiza katika ile ofisi, umeanza kuongea kuhusu mambo. Kwa mfano mimi sijafika level ya askofu. Amen. Alafu nimeanza kuingia kwa mambo ya askofu, naongea mambo ya askofu vile alivyo mbaya. Amen. Ulimwengu wa roho ukianza kuniangalia, unaniangalia mimi kama level ya nani? Kwa maana watu wanaozungumza, kwa mfano nikianza kuongea mambo ya nini? Ya Ikulu, kumaanisha mimi na watu wa Ikulu tunafahamiana, na mimi ni mtu wa ile, kumaanisha niko na access ya huko. Amen. So kama mimi naongea mambo ya mchungaji, ya askofu, kumaanisha mimi na yeye tuko katika, tunaonekana kwa level moja. Ulimwengu wa roho utaniletea majaribu anayeyapata yeye, pia mimi nayapatia. Amen. Yatakushinda maana haujafika ile level. Nikidhani umenielewa tatizo linalokupiga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwinjilisti, unaongea mambo ya uchungaji, utapigwa na mambo ya wachungaji. Yale yanayowasibu wachungaji yatakupata wewe. Na kama wewe ni mshirika tu na unaoingia katika ile sekta ya injilisti, utapigwa na ile sekta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wainjilisti msilale, ombeni, mkesheni, kazi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na usitake kukufanana na fulani, fanya mka wako, fanya laini yako. Amen. Uko na kitu mpya, kitu cha pekee ambacho mwingine hana. Bwana Yesu asifiwe. Laini ya undugu ni tofauti na laini ya huyu. Kenye huyu anaweza ona, huyu hawezi ona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote tunaserve katika nyumba moja. Haleluya. Na wote ni wa maana kwa jina la Yesu. So huyu afanye, ndugu yangu huko kwa kona afanye kazi yake, mimi nifanye kwangu, huyu afanye yake. Tukikwa pamoja, basi ushirika huo na itakuwa utukufu kwa Mungu. Bwana wabariki na wainue tena. Amen.
Tupe makofi tena. Samehubiri vizuri. Samehubiri vizuri. Si tumuombea kuwe bishop next wetu. Bwana asifiwe. So mimi nasema tu asanti kwa hilo neno umetufunza, umetuhimiza. Kwa wale wenye wako na masikio wamesikia. Unajua hapa watoto ni wadogo, lakini si wengine ni watu wazima, si ndio? So ukifunzwa kitu tilia maanani na uiweke na utie bidii. Na insist sana tukuwe tuna join platform, because actually something happened this week yenye sikuwa natarajia. Juu mimi nilikuwa naonanga tunaingia tu tuna preach inaisha, si ndio? Lakini saa hii laini zinaanza kuonekana tukifanya hiyo nini. So unaona bado watu wanakombolewa. Tuko kwa platform, watu wanakombolewa na uko kwako. Sio ni Mungu. Unaona? Si ati lazima ukuje kanisa kila Sunday ndio uombewe ama ndio ukombolewe, si ndio? Lakini unaingia kwa platform, baba akifanya mahubiri ama tukiendelea, mwishowe tukimaliza, unaona kitu jambo fulani fulani.